Wadi ya Sagala kwenye eneo bunge la Voi wamelalamikia kutengwa kabisa kwenye masuala ya maendeleo licha ya wao kutoa hata kipande cha ardhi kwa serikali iliyotumiwa kujenga shule ya umma ya Kajire. Mwanahabari wetu wa kaunti hiyo Julius Mariki na kina cha taarifa hiyo.
Wakazi hao wakielezea ghadhabu zao, wamewakashifu viongozi wa eneo hilo kwa kuwatelekeza, huku wakiahidi kuwaadhibu kwenye uchaguzi mkuu ujao kwa kuwanyima kura iwapo hawatawajibika.
Hii shule yenyewe mahali nimeolewa, Bavia ndio ametoa hii shule, na kuna tanki imejengwa nje yetu, na tukaona wanakijiji wengine wakaja wakakataza maji yasiingie kwa hiyo tank. Kwa hivyo sasa tumekataa kufinyiliwa kuanzia sasa, na tunataka maendeleo yetu tukiamua, tusipate mwenye anakuja atukataze maendeleo.
Ndiposa sasa tunauliza viongozi, hiyo ni haki kweli? Unaposikia mama ametangulia kusema kuna tangi mbili zililetwa za Wakajire, zilipita huko. Sasa hii wamezidunga maji, zinaingia maji, lakini sisi walitunungulia maji. Sababu ni nini? Podium tulikuwa nataka ijengwe hapa, wakakataa, wakasema bondeni hamwezi kuwa na vitu vya thamani kutoka kwa serikali nyo.
Aidha, wameahidi kuendelea kupigania haki yao ya kupata maendeleo bila uoga wala kutishwa.
Mimi nitaenda na msimamo ya kwamba hatutarudi mahali wametutoa. Nikiwa mzee wa mtaa wa Bondeni, hawa wananchi wote tutahakikisha ya kwamba sehemu hii tumejenga hall, sehemu hii tumejenga vibanda za biashara, sehemu hii tumejenga ICT, sehemu hii itakuwa ni soko ya kina mama wa kusuka vikapu vyao hapo. Na kama shule uwanja umekuwa mdogo, shule tutaipeana uwanja ambao ni mkubwa. Wakitaka kujenga temporary wanaweza jenga hata kilomita 1 mraba.
Tunataka kutengeza modern town hapa. Tunataka kutengeza ICT center hapa. Tunataka vijana wetu tuwaajiri kazi hapa hapa. Sasa wale wenzetu wenye hawana maono ndo wanatupiga vita. Ndo wanataka kuuza hii eneo. Mtakubaliana na hiyo? Sisi hatutarudi nyuma. Sisi hatutatishiwa.
Julius Mariki, TV47, Bondeni Kajire, kaunti ya Taita Taveta.